Wananchi, kuanzia mitaa ya Jangwani mpaka Salamanda palipo alipokaa Engineer Hersi pamoja na Mzee Ghalibu, muda huu hakuna tena siri. Kutoka nchini Misri mpaka Dar es Salaam, makundi ya shirikisho barani Afrika yamekamilika na klabu bingwa mtetezi wa nchi namzungumza Young African Sports Club akiwa Group D, akiwa na vigogo TP Mazembe, US Monastir ya Tunisia, pia yupo Real Bamako kutoka nchini Mali, lakini pia wapo Africans wenyewe Young Africans kutoka Tanzania. Moja kwa moja mtazamaji wa Lokoma TV, hilo ndilo kundi ambalo klabu ya Yanga amewekwa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe kuna makundi manne. Kundi A wako US Alger ambao wanaongoza kundi A, lakini pia wapo Gallants kutoka South Africa, lakini pia wapo Akhdar wale wababe wa klabu ya Azam kutoka nchini Libya wapo kundi A, lakini pia wapo St. Louis Lupopo ya nchini DR Congo, na makundi ni kama hivyo yanavyoonekana. Lakini kubwa story sasa hivi kwenye vijiwe vya mtandaoni ni klabu ya Yanga kupangwa pamoja na TP Mazembe, lakini pia wapo Real kutoka Bamako ambako sasa Djigui Diarra atakuwa anarudi nchini Mali. Ratiba inaonyesha michezo ya awali itapigwa Februari 12 na mwisho wa makundi itakuwa ni Aprili 2 mwaka 2023. Lokoma Media, Lokoma TV, update zote zinatoka hapa hapa za kimichezo. Asante.